Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Ngazi isiyohamishika. Kwa wale waliobahatika kwenda kuhiji Yerusalemu, bila shaka watakuwa nalifahamu kanisa kongwe kabisa la Sepulchre lililojengwa mnamo mwaka wa 326, likiaminika kuwa ndimo lilipokuwa kaburi la Yesu pamoja na eneo ambalo Yesu alisulubiwa. Ukitazama kwa makini katika moja ya madirisha ya kanisa hilo, utaona kuna ngazi. Ni ngazi iliyokuwepo hapo kwa zaidi ya miaka 250, kiasi cha kupewa jina la ngazi isiyohamishika, kwani imekaa hapo tangu mnamo mwaka 1757. Sio kwamba imeshindikana kutoka, la hasha, ipo hapo kwa sababu maalum, na huenda kuondolewa kwake kutaweza kuzusha hali ya machafuko ndani ya kanisa la Sepulchre au Yerusalemu kwa ujumla, kwa sababu ngazi hiyo ipo hapo kwa sababu za kiimani na za kisiasa. Uwepo wa ngazi hiyo pale ndio uwepo wa amani na utulivu katika kanisa takatifu la Sepulchre ambalo limebeba historia ngumu lakini tamu sana, kiasi kwamba ili uweze kuielewa historia hiyo inabidi uanze kuanza kuielewa historia na matukio katika mji wa Yerusalemu. Kabla hatujafika mbali, ni kuambie tu kwamba kanisa hilo linamilikiwa na Wakristo wa madhehebu zaidi ya matatu, ingawa aliyekabidhiwa kushika funguo za kanisa hilo ni Muislamu kutoka kwenye familia ya Kiislamu. Ndiyo, naona sasa unapata picha ya jinsi kanisa hilo lilivyo na historia ngumu, na ugumu huo umesababishwa na historia ngumu ya mji wa Yerusalemu, mji ambao kwa karne na karne umekuwa ukigombewa na madhehebu ya kidini, huku kila dhehebu likijiona kuwa na haki na stahili ya kumiliki mji huo, kwani kwa imani hapo ndipo kulipofanyika matukio na matendo ya mitume na manabii wao. Mfano, Wazayuni huchukulia Yerusalemu kama eneo ambalo Abrahamu alimtoa sadaka mwanao Isaka, eneo ambalo Daudi alianzisha mji, eneo ambalo Mfalme Sulemani, Zerubabeli na Herodi walijenga mahekalu na wanaamini kuwa bado kutajengwa upya hekalu lingine. Wakristo nao hupachukulia Yerusalemu kama eneo ambalo Bwana Yesu Kristo alishakifundisha, pia akafa na kufufuka hapo. Hali kadhalika Waislamu nao hupachukulia Yerusalemu kama mji wa tatu kwa utakatifu baada ya Maka na Madina, ambapo Mtume Muhammad alitua kusali akiwa katika safari yake ya Isra, na pia hapa ndipo kwenye msikiti mtakatifu Al-Aqsa. Kwa kifupi niseme tu kwamba Yerusalemu ni mji ulioteka hisia za waumini wa dini zote nilizozitaja. Ndiyo maana migogoro ya kugombea umiliki wa maeneo ya Yerusalemu umekuwa ni mkubwa kutokana na kila dini kupachukulia hapo kama mahala pake patakatifu. Kwa muda mrefu sasa, watu wa dini zote hizo wamekuwa wakiishi hapo Yerusalemu, licha mji huo kupitia vipindi tofauti tofauti vya kihistoria, ikiwemo kuvamiwa na kuchukuliwa na mateka na watu kutoka dola ya Ashuru, Asiria, kabla ya kuvamiwa tena na Wababeli. Ujio wa Wagiriki na Wajemi, utawala wa dola ya Rumi, vita vya msalaba, utawala wa dola ya Kiislamu ya Ottoman, kuanzishwa kwa taifa la Israeli na kadhalika. Hayo na mengine mengi yalichangiza kuwepo kwa mivutano hapo mjini Yerusalemu nchini Israeli ama Palestina. Moja kati ya maeneo ama majengo yenye mvuto mkubwa ni hilo ulionalo katika picha. Hilo ndiyo kanisa takatifu la Sepulchre au kwa Kiingereza tunaita Holy Church of Sepulchre. Historia ya kanisa hili imeanzia mnamo mwaka wa 326 wakati wa utawala wa Mfalme Konstantine wa dola ya Rumi, ambaye aliamua kujenga kanisa hilo ikiwa ni baada ya kuitambua rasmi dini ya Kikristo. Ifahamike kwamba kabla ya kujengwa kwa kanisa hilo kulikuwapo na hekalu la kipagani lililojengwa na Mfalme Hadrian wa dola ya Rumi kwa ajili ya kumtukuza Jupiter. Jupiter ni mmoja wa miungu wa Kirumi. Alipokuja Konstantine, aliamuru kubomolewa kwa hekalu hilo na kutangaza kuanza ujenzi wa kanisa la Sepulchre kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Inaelezwa kwamba wakati wanafukua udongo kwa ajili ya ujenzi, wakaliona pango ambalo waliamini kuwa hapo ndipo lilipokuwa kaburi la Yesu. Lakini kanisa hilo lilibomolewa mnamo mwaka wa 614 Pale Yerusalemu ilipovamiwa na dola ya Sasanidi. Ingawa miaka 16 iliyofuata Mfalme Heraklasi wa dola ya Rumi alikarabati upya kanisa hilo la Sepuka. Kuna kitu kinaitwa religious tolerance, yaani ustahimilifu hususani wa dini ya mwenzako. Mfano, unapoona mtu wa dini moja, mathalani wa dini ya Kihindu, anaishi vizuri kwa amani na mtu wa dini ya Kalasinga, hiyo ndiyo tunaita tolerance. Unapoona msikiti unajengwa kwenye jamii waishio Kristo na amani na tawala, hiyo ndiyo tunaita tolerance. Unapoona kiongozi wa serikali Mkristo anajumuika vizuri na Waislamu na kitimoto inaliwa bila tatizo, hiyo ndiyo tunaita tolerance. Miaka ya 638 Yerusalemu ilitawaliwa na Waislamu, lakini aliyekuwa kiongozi wa Kiislamu Halifa Umar ibn Katabe aliruhusu Wakristo waendelee na ibada zao katika kanisa la Sepuka, kinyume na matarajio ya walio wengi ambao walizani angeamuru kanisa kubomolewa. Huo ndio tunaita mfano wa ungwana. Kuna stori inaelezea kwamba askofu mmoja wa kanisa la Sepuka alikuwa akimtembeza Umar kwenye maeneo ya kanisa la Sepuka. Mara muda halifa kuswali ukafika, askofu akaandaa pahala ndani ya kanisa ili halifa aweze kuswali, ila halifa alikataa kuswali katika eneo la kanisa, akisema kwamba endapo atafanya hivyo wafuasi wake wangeweza kutafsiri vibaya kitendo hicho, wakizani kinalenga kugeuza kanisa kuwa msikiti, kitu kitakachozua mtafaruku. Badala yake halifa alisogea hatua chache kutoka pale lilipo kanisa la Sepuka na kisha kufanya swala katika eneo hilo ambalo miaka ya baadaye palikuja kujengwa msikiti uitwao Masjid Al Umar kwa kumbukumbu yake. Karne zikapita, karne zikasonga, nyakati zikazidi kukimbia hadi ilipofika mnamo mwaka 1009 ambapo kiongozi kalifu wa dola ya Fatimidi katika kampeni yake ya uenezi wa Uislamu aliamuru kubomolewa kwa kanisa la Sepuka, ingawa baada ya mazungumzo na utawala wa dola ya Rumi Mashariki Byzantine, kalifa mpya aitwaye Ali Az Zahiri aliruhusu kujengwa tena kwa kanisa la Sepuka ambapo ujenzi wake ulimalizika mnamo mwaka 1048 wakati wa utawala wa mfalme Konstantino wa 11 wa dola ya Rumi. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, na hiyo ndiyo historia fupi sana ya kanisa tukufu la Sepuka lililopo mjini Yerusalemu. Katika sehemu ijayo utaona ni kwa namna gani kanisa hili lilisimamiwa na madhehebu sita ya Kikristo na ilikuwaje hadi funguo za kanisa hilo hushikwa na Muislamu kutoka katika koo za Kiislamu. Pia tutaona ni kwa nini ngazi ile haijahamishwa tangu mnamo mwaka 1757. Hii ni HMG,